Mi kwa majina ni Elijah, na issue yenye ningependa kuaddress na muaddress rais na muaddress Interior CS ambaye ni Murkomen. Point number one, nataka nianzie Murkomen. Umeaibisha Wakenya na Kenya as a nation, na ungekuwa mtu wa kutumia akili mzuri, actually you could have resigned as early as yesterday. Reason being, huwezi kutuambia eti watu wenye walikuwa wanaiba kwa supermarket eti ndio wameuawa. Wakenya si wajinga. Hamuwezi enda muue watu mahali mnaua, alafu mkuje kuleta kwa supermarket. Sababu huwezi kutuambia watu waliamuka asubuhi na mapema kuingia kukaua kazi yao. Kwani hiyo mwili unakaa kama inzi, huwezi ukaona mwili wa mtu jameni? So alafu matamshi ya Murkomen, hii ni Kenya ambayo ni Kenya ni yetu, si yako. Ni sababu gani nasema hivyo? Huwezi sema eti askari aamulisha anza kupiga watu marisasi kiholela holela, sababu wamepewa marisasi ya kupiga watu marisasi. Ujue ya kwamba huyo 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 ya askari unasema mtoto wake alikuwa maandamano. Wewe Murkomen, mtoto wako alikuwa kwa maandamano. Ukisikia kwa mfano ni mtoto wako amepigwa marisasi na mtoto hakwenda kuiba, unaweza sema eti ya kwamba ni vizuri ameenda kupigwa marisasi? Ujue ya kwamba wakati huu this is a different era, na the way you are supposed to address the nation is not the way you are addressing the nation. Hayo mambo unajaribu kuaddress, hizo issue ni za kwako kwa nyumba. That's a language you are likely to use while you are in bedroom. Si kusimama kwa wananchi, kwa taifa, kuanza kuongea maneno ambayo ni ya chuki, ya kuchoma nchi mzima. Unaweza fikiria ni neno ndogo ambalo umeongea kwa siku ya leo, lakini hilo neno, the way people digest that statement, it's not shallowly the way you think. Otherwise, I thought that you are a lawyer who understands the speech, the hate speech. That's one of the hate speech against the Kenyan nation. So Murkomen, mimi nakuassure leo hii that you are not qualified, you are not that fit in that office. Huwezi, maaskari si watoto. Unaanza kudanganya eti tumia risasi the way it's not supposed to be. Risasi na bunduki inastahili tumie kwa gaidi, mwizi na kadhalika, lakini si mtu ambaye anadai haki yake. So Murkomen, mimi bado narudia kwako, you are supposed to resign, go home, na bado we want to use the same same statement to sue you before the court of law. Point number two, Mr. President, I want to address you over these issues. To be sincere, at the moment, even you alone, you have accepted that umeshindwa kuongoza taifa la Kenya. There are some petty issues you need to go and sit and think critically. Ukiona the advisors, the advice you are actually given in, they are very wrong, na unatumia the same wrong advice kureact over the same, which is very wrong. Number one, wakati unafaa uaddress zile issue ambazo ni key za mwananchi wa kawaida. Number one, tuangalie maneno ya health inaumiza mwananchi. Number two, tuangalie maneno ya education. Wakati unaona Gen Z inatoka huko, si eti inatoka tu kujifurahisha. Point number one, these are the people, these are the generations ambao walipata education ya free, wakasoma kila kitu free, alafu wametokea wakati wanakuja darasani, wakati wanamaliza kazi nini masomo, they expect wapate kazi waachiliwe. Unapata mtoto saa hii ana kazi, anategemea bado mzazi na mtu ambaye amemaliza university. How do you expect such kind of person? Mzazi mimi nimemsomesha and then huyo mtoto bado nimweke kwa nyumba nianze kumusimamia. It is very difficult and very hard. Hata mtoto anaona yenyewe siwezi kuwa mzigo kwa mzazi amenisomesha, alafu bado niwe mzigo bado baada ya kusoma nirudi kwake niwe mzigo, which is very wrong, ambaye ni mtoto anastahili sasa ambie mzazi pumzika kidogo. So hizi issues ambazo zinastahili kuwa addressed sana sana, hizi issue ya security. Wakati tunaongea kuhusu security, achilia every Independent organ ya taifa la Kenya iwe independent. Wacha kuweka kila organ kwa mfuko yako, chenye unataka useme ndicho kinataka kufanyika. Stop being dictator. Sikiliza mwananchi na ujue ni nini mwananchi haswa anataka. Ukisikiliza maneno ya watu ambao wana dictate nchi, eti tutakusaidia rais ili utachukua uongozi, they are lying to you. Huu wakati mimi nakwambia wanakudanganya na wanakudanganya. Let 27 come, you will realize haukuwa na watu, wataanza kukutoroka. But prepare for this. Yote yenye yameharibiwa, si Gen Z imeharibu, ni serikali yenyewe imepanga na kuharibu. Msitubebe ujinga. Thank you, Mr. Speaker.
Wanabunge.